Kwani wewe ndiwe nguzo yetu ya ujamaa, kipenzi cha Watanzania. Ndiye baba, CCM yajenga nchi, ndiye mama, CCM yajenga nchi.
Tulifanya hivyo, watu wote waliotumwa, walioletwa, waliowezeshwa tuliwaondoa. Kisha kuwa afisa tarafa, kwa hiyo chochoro zote nazijua, alafu nimekuwa mwalimu. Kwa hiyo hapa mtu anipigi chenga hata siku moja. Na waombeni wale wanaoanza kuchafua wenzao, wanaopita pita hivi sasa. Tumechagua 2020 na ngapi? Na tano. Hii 26. Ubunge ujao ni wa 2030. Wewe unaanza kupita sasa hivi. Unaanza kupita sasa. Wewe unatafuta ubunge, unataka kuchafua chama chetu. Vurugu kwenye mkoa wa Tabora hatutakubali. Na niwaombe makatibu wa wilaya. Sisi unajua kwenye mitandao hii tunakaa hivi tunaona mambo mengi. Hivyo unamuona mtu hana cheo chochote, anapita pita. Na nyie viongozi mpo, anapita pita kwenye maeneo yenu. Naomba niwaambieni ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kinawaheshimu madiwani wote ambao tumekwisha wachagua mwaka 2025. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kinawaheshimu wabunge wote tuliowachagua mwaka 2025. Na hili jambo halina ajizi. Sasa unamtaka yule aliyechaguliwa, humtaki, lazima umuheshimu kwamba huyu ndiye ambaye Chama cha Mapinduzi kilimsimamia na ameshinda uchaguzi. Leo kuna wabunge wengine hata bungeni sasa hawakai. Kila mara anakuja kujihami kwenye jimbo, maana jimbo limeanza kuvamiwa vamiwa. Hatuwezi kuendesha uongozi wa namna hiyo. Tuwape nafasi viongozi wetu. Kuna magrupu humo kwenye magrupu yetu ya CCM. Si tunaingia, unaona watu wanaponda viongozi, unapondwa mbunge, anapondwa diwani. Hapana, hatuwezi kuruhusu jambo la namna hiyo. Na kwa kweli mimi natoa maelekezo hapa. RC bwana, wewe bwana, ukiona watu wameanza mikakati huko ya kukutana kutana huko, hiyo tunaita mikutano isiyo rasmi. Hajatumwa na Chama cha Mapinduzi wala hajatumwa na nani. Ule utaratibu wako wewe, we kamata tu. Yaani hapa sasa hivi tuna wabunge, tuna madiwani. Yaani mtu anaanza sasa hivi hapa kuanza kukusanya watu, kuleta vurugu hata kwenye uchaguzi wa chama. Kama uchaguzi wa chama bado taarifa rasmi hamjapewa, hatutaruhusu makundi kuanza kukutana kutana, watu wanakutana, sijui mikutano, kupanga safu, na tutafuatilia wale wanaojiandaa kupanga safu kwenye maeneo ya kata. Tukibaini mtu yoyote yule yeye amekuja pale kwa kupangwa, tutampangua. Kumpangua maana yake hatapata nafasi ya kugombea. Afadhali ujilete mwenyewe kuliko kuletwa na watu. Na viongozi mlioko madarakani, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora tuna masikio mapana, tunaelewa kila kinachoendelea kwenye kila eneo. Sasa wale ambao wanaendelea na mambo yao waendelee, lakini msije kuona ajabu. Narudia tena, msije kuona ajabu. Wewe unayepanga safu, safu yako yote ikaondolewa yote, hawatakuwepo, na wewe mwenyewe hutakuwepo kwenye kugombea. Nasema kipindi fulani kulikuwa na uchaguzi mdogo wa mwenyekiti wa UWT Igunga, watu walifikiri utani. Tulifanya hivyo, watu wote waliotumwa, walioletwa, waliowezeshwa tuliwaondoa. Na kwenye jambo hili katibu, kwa sababu hapa katikati sidhani kama ajali itatupata sisi kuondoka, nataka niseme vikao vyetu CCM oye! Vikao vyetu vya uchujaji havitachukua tena habari ya muda mfupi. Tutakesha, tutahakikisha tunapitia jina kwa jina, sifa kwa sifa na namna ulivyoingia we mpaka kujaza fomu. Tutafuatilia ili tujue wewe umekuja mwenyewe au umepangwa. Yaani mtu mzima unapangwa kweli? Wanapangwa watoto, unapangwa baba mzima. Hatutakubali jambo la namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, twendeni tukajiandae, na kawatahadharisheni watu wote walioanzisha sasa hivi harakati za kuanza kupanga safu. Tunawasikia. Tunawasikia. Sintataka kuona uongozi wangu wa wilaya, kata, matawi na shina unachezewa sasa hivi. Tusubiri uchaguzi mwaka 2027. Kikao kimefungwa. Mungu awabariki na safari njema.